Tulikuwa na wasanii wetu hapa, wale wa Bongo Flava, lakini na wale wa ile kwaya yetu ya dini. Wameeleza namna taifa hili linavyoendelea kupata maendeleo. Wameeleza namna miradi mikubwa inavyoendelezwa kwa sasa. Wameeleza namna mchakato wa ujenzi wa miundombinu ya kimkakati unavyoendelea nchini. Nataka niungane nao wale wa Bongo Flava pamoja na ile kwaya yetu mzuri iliyoimba wimbi slow safi kabisa, kwamba nchi yetu inaendelea kupata mafanikio. Kiongozi wetu mkuu na makamu wake Dr. Mpango wanaendelea kutuongoza vizuri. Sisi huku chini wasaidizi tutaendelea kuchapa kazi, na tumemwahidi Mheshimiwa Rais kuchapa kazi. Muendelee kuwa na imani wa Tanzania na serikali yenu. Endeleeni kuiombea serikali yenu, endeleeni kumwombea rais wetu, endeleeni kumwombea Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Ikiwapendeza na sisi wadogo wadogo huku mtuombee, ili tuweze kufanya kazi ya kumsaidia rais wetu katika kuleta maendeleo. Nataka niwaambie serikali hii chini ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Alhaji Kalidushi akiwa hapa anaona shughuli zinakwenda. Mtulie wa Tanzania, maendeleo yanakuja kwa wingi na kwa kiasi cha kutosha. Lakini pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameleta mkoani kwetu fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara za vijijini, hizo ambazo Mheshimiwa Msukuma anasema mkichungulia mlimani mtaona mavumbi yanatimka. Ni kweli. Mama yetu ameleta hapa bilioni 4 milioni 726 zimesambazwa kila halmashauri. Kwa hiyo tunatarajia kila halmashauri kutumia vizuri fedha hizi, ziende zikajenge barabara zetu za kuunganisha kijiji na kijiji, kata na kata, na kutoka katani kwenda makao makuu ya wilaya, ili wananchi wapite huko, watiririke, wafanye shughuli zao kwa uhakika kabisa. Niliona nitumie nafasi hii kuhakikishia kwamba serikali yenu ipo inafanya kazi, na ndio kwa sababu sisi tuko mguu na njia kukagua miradi ya maendeleo kama inajengwa kwa viwango, na viwango hivyo kama thamani ya pesa inaonekana kwenye ujenzi huo. Ndio jukumu letu. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana, hakuna kulala, ili fedha wa Tanzania iliyotokana na kodi yenu lazima irudi na ijenge miradi, na miradi iwe na thamani kubwa kama ambavyo tumeiweka. Huo ndio mpango wa serikali hii. Ndugu wananchi, nikiwa nakamilisha hotuba yangu, naomba nisisitize mambo mawili muhimu. Moja, swala ugonjwa wa corona upo na tumepoteza Watanzania wenzetu. Viongozi wa dini tunawashukuru sana, mnaendelea kuliombea taifa hili kwenye makanisa na misikiti ili ugonjwa huu utoweke hapa nchini, Watanzania tuishi vizuri. Tukiwa tunaishi kwenye ulimwengu wenye tatizo hili duniani kote, na sisi ni muhimu tukaendelea kuwasikiliza wataalamu wetu wa afya na ushauri wa namna kujikinga kwenye maambukizi, lakini pia namna ya kukinga kusambaa kwa maambukizi yake. Maelezo mbalimbali yametolewa, lakini pia madaktari wameanza kugundua namna mzuri ya kuongeza virutubisho mwilini vinavyoweza kupambana na vijidudu. Moja, wamehamasisha kila mmoja kupata lishe ambayo itaweza kujenga mwili na kuongeza virutubisho vya kupambana na ugonjwa huu. Lakini mbili, Watanzania, mazoezi nayo ni muhimu, nayo pia inasaidia kujenga mwili na kuwezesha kupambana na vijidudu vya ugonjwa huu. Mazoezi sio lazima ukimbie, hata kutembea. Sio lazima utoke hapa kwenda Sengerema, zunguka nyumba yako tu mara mbili mara tatu, muhimu utoke jasho, tayari mwili ushaushughulisha. Kwa hiyo fanyeni hilo. Lakini tatu, tusisahau kuvaa barakoa pale ambako unaujua unaweza kumtemea mate jirani ili asiingie kwenye mdomo na pua. Vaa ile mfuniko ule inaitwa barakoa. Mimi hapa sijavaa kwa sababu naangalia huko hamna kitu hapa. Lakini ukiona kuwa huko chini ya mita 1, tafadhali vaa kidude hicho ili muwasiliane vizuri. Lakini pia tumia kile kitakasa mikono, kile kinaua vijidudu vya korona kwa asilimia 99.9. Umeona pia hata vinyenyewe vile vinaandikwa pale. Unaweza kuwa unashika hili lililoshikwa na mwingine, kwa hiyo unakwenda kunawa ile ili kuua vijidudu.
Unapoingia dukani kwenda kuchagua hiki na hiki na hiki, hebu nawa pale na maji tiririka au vitakasa mikono ili uingie ukashike bidhaa. Ukitoka nawa, una uhakika umechukua au umewaacha. Hayo ndio mambo muhimu. Lakini njia nyingine ni hii ya kudunga sindano, kuchanja inaitwa. Tumesema kuchanja ni hiari, lakini nataka niwaambie Watanzania ni muhimu kwa sababu inaongeza virutubisho mwilini. Ukipata tatizo hilo huwezi kuugua vibaya sana kama ambavyo huna kabisa. Ni muhimu, na tuliagiza mahali kama hapa pawe na eneo la kuchanja, na naamini hapa liko turubai la kuchanja, kama sio pale huko ndio basi ukiwa unapita pita hapa pita hapo, chanja, ujihakikishie kuwa na virutubisho vya kutosha mwilini. Huo ndio msisitizo ambao pia tunautoa. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, tunayo sensa ya kutambua idadi tulionayo wa Tanzania leo. Zoezi hili litafanyika mwakani mwezi wa 8 na tarehe tutaitangaza. Watanzania tuwe tayari kwenda kuhesabiwa. Nataka tujijue tuko wangapi na hao wangapi wako eneo gani. Geita wako wangapi? Busanda pale wako wangapi? Pale Buseresere wako wangapi? Kwa mara mwisho tulifanya mwaka 2012. Idadi ya watu pale Buseresere haikuwa hiyo. Leo pita. Mimi jana nilikuwa napita hapo nikadhani kuja kunipokea, kumbe watu wamesimama tu, wametulia tu. Watu ni wengi mno. Tumeongezeka wangapi? Tunapotaka kujenga hapo hospitali tujenge ya ukubwa gani? Tunapotaka kupeleka fedha maendeleo tupeleke shilingi ngapi? Tusije tukapeleka fedha kidogo, kumbe mahitaji ni makubwa. Ili tupeleke fedha kulingana na mahitaji wa Tanzania, tuwe tayari kwenda kuhesabiwa mwezi wa 8 mwakani. Tunaanza leo ili tarehe hiyo, huo mwezi uendelee kukumbukwa kama inavyokuwa uchaguzi mkuu. Tutaendelea kuhabarisha kila siku, lakini tujiandae kwenda kuhesabiwa kwa ajili ya kupata maendeleo. Mwisho kabisa nihitimishe hotuba yangu kwa kutoa wito